Who are you before Kenyans? I think wewe ni nguruwe, kwa sababu nguruwe ndio inakuwaga inasahau. Well, kuna mambo nyeti ambayo imetokea na mimi nikiwa naongoza mambo ya peace, hasa Nakuru County na Rift Valley yote, mambo ya peace na Kenya mzima. Hiyo ndiyo kazi ile nimeona ninahitaji, hata kama kuna uchaguzi, hata kama ninataka kiti, it is not priority yangu. Priority yangu it is peace. Na mimi nataka kusema hivi, nimeshangaa sana kwa mazungumzo ya Duale ya kuita community moja fisi, anaita Wakikuyu ati Wakikuyu ni fisi. Niliona Mudavadi naye akasema Wakikuyu ni wivu. I want to ask Duale, kura zako wakati ulikuwa mjumbe ulikuwa unachagua na kura ngapi? 6,000, 9,000. Hiyo ndio kura ulikuwa unachaguliwa naye. Na Uhuru Muigai Kenyatta huyo unapiga ukisema ni mkabila, alimpa wewe 10 years kuwa majority. There was no people from Western to be majority. Lakini Uhuru Muigai Kenyatta unapiga ukitukana na Gachagua na Uhuru, ati wewe enda kwa ndugu yako Uhuru. What are you trying to say? Wewe tulikuwa nawe kwa Ruto na you are elders, both of you. Tukijaribu kuhubiri amani, hata ulikuwa unanituma kwa Ruto ukiniambia Ruto amewacha elders ameenda kwa vijana. Wewe Karen, na umetoka kuwa elders, sasa wewe umekuwa mtu mkabila. Wakati unasema Wakikuyu ni fisi, let me explain you. I think wewe ni nguruwe, kwa sababu nguruwe ndio inakuwaga inasahau pahali imetoka. Na nataka kuambia hivi na Wanakenya wasikie hivi, hata nguruwe ikitumwa na Trump, president ule mkubwa katika dunia mzima, aitumie Ruto, Ruto aingoje airport na mkeka, itawacha mkeka ikiona matope kando, ingie kwa matope, ikitokea ni macho peke yake inaonekana. That's how Duale you are. Utaacha huu mkeka sasa, hiyo unatembea naye, utaingia kwa matope, uonekanaga macho peke yako because you are a tribal person. Mkabila ule mkubwa wa nchi yetu ya Kenya. You cannot say that. Let me remind you, and that's the fact, ati serikali ambayo mnakalia saa hii, ile serikali iko, the fact, and I would like someone to challenge me, kura za Wakikuyu ndio imefanya hii serikali iko. Sasa imekuweka hapo, umeiba wakati ulikuwa parliament, umeingia sasa umekuwa SHA, ulikuwa kwa jeshi, jeshi kakufukuza kwa kuiba tenders zote. Sasa tena umeingia kwa SHA, people are dying in the hospital. Na wewe ni mandege unanunua tu. Una ndege tatu, ati moja ni ya kwenda kuangalia ngamia, ile ingine ni ya kuangalia ng'ombe, na ile ingine ni ya kutangatanga naye kwa county. Na hata Wasomali wengi wale wamewacha Ruto, wamewacha Ruto kwa sababu yako, kwa sababu ya kifua yako, na hakuna Msomali ataweza kuajiriwa ama apate kazi kwa sababu yako unless he kneels down to you. You are not the order of Somali. They are Democrat. Let them operate the way they want. Let them do the business. Lakini wewe endelea na wizi ya serikali and your days are numbered. Hiyo mambo ya kuita watu ukabila, wewe umekuwa mkabila ule mkubwa sana. Na ningekwambia wewe na nguruwe hakuna tofauti. In fact hata afadhali nguruwe kwa sababu ipiganishi watu. Ile mambo unafanya wewe is against the Korani, is against the Bible ya kupiganisha watu kwa njia ya ukabila. And also I'm asking the president, and he knows this vote. Kama walikosana na Gachagua, hajakosana na milima. Wakati alikuwa anaenda kuomba kura huko Ruto, hakuenda na Duale, alienda peke yake. Hakuenda na ile Wakalenjin wengine nasikia naanza kuzungumza lugha mbaya mbaya. No, he went alone. Deal with the people of Central, wewe Ruto as a person. Kwa sababu ile wakora yuko naye pande hii, wote wanakupigisha. Duale ameanza kukuumiza hasa kufanya uwe hated badly. Kwa sababu ameiba, ana pesa ya kutosha. Hata hawezi kujiona. Niliona akisema ile ikiulizwa mambo ya ile nini ilikuwa inajengwa na Laikipia huko, anasema it's about me and the president. Who are you before Kenyans? I think the worst mistake And I want to tell the president, wewe uweze kuzungumza uambie Duale in front of people kama ni kuna unatafuta pia ya Central. Hiyo lugha umeongea sio lugha mzuri. You are supposed to say that because you are the president of this country. We all rely with you, with the peace. Kiapo ile uliapa naye as a president sio kiapo ile iliapa na Duale. Duale kiapo yake ilikuwa ni tofauti. So even you the president, you need to stand, and this is where you can get now watu kukuelewa kwa njia nyingine. Pahali iko makosa, sema hapa iko makosa. Kama vile umesema mambo ya hii watu wanakuwa mobilized na kupewa pesa. You said hiyo mambo ya goons as a president imekwisha. I can tell you, uone ndoa, uone Murkomen hana fikira ya kutosha, kwa sababu after you talking is when now you trying to talk. So he did not use his brain as a minister of that. So huyu ni mtu ni kama gari na betri. Kama hakuna betri, it cannot start. Rais uliposema namna hiyo goons, na umesema clearly, sasa ndio anaanza kuzungumza mambo ya goons, mambo ya nini. Lakini I want to tell him openly, in Kikuyu community hakuna Mungiki, Mungiki iliisha. Don't blood Kikuyu vijana yao Mungiki ndio mtengeneze njia ya kuua hawa. Deal with the goons. Don't divert from goons. Sasa uingie kwa kusema ati Wakikuyu wana Mungiki. Ni watu gani wana vijana yao? But that's not the name. And I want to tell you, Kikuyus are completely different. Ukiangalia Michuki, he was a Mkikuyu. When that Mungiki were there, he dealt with them. Mpaka akamaliza hiyo mambo ya Mungiki. Don't blood our children, ama our youth. Diverting sasa, udivert kwa president, mwanze kumdanganya na ile wakora mnakuaga na hawa. Nao goons imekwisha, ati Mungiki ndio imebakia. There is no Mungiki. Don't try to kill our children using that name. Na ujue hata wewe Murkomen, kina Duale, even the president, ile kiti munakalia leo ya uongozi ya Kenya, it is the vote of Kikuyu. That is the truth. Na nikisema namna hiyo hata nijilete hata mpaka Bahati. Ruto alishinda na 200,000 votes. 200. 200 ndio alishinda naye. Hiyo 200 Bahati tulivoti kwa Ruto ya presidential 44,000. Kwa hivyo watu wa Bahati also we deserve, kama alishinda na 200, yetu 44,000 iko kwa hiyo. We need to be respected for that. I sacrificed my fail kufanya hii campaign yote, kufanya hii mambo yote. But I'm not bitter. And I'm not want to go in the tribe line. Lakini any tribe ikiguzwa, hiyo inafunja mambo ya peace, and I must talk about it. Lazima tupigane na shaitani. Huyu naitwa shaitani Duale, ambaye hata nguruwe ni afadhali kwa Waislamu kuliko Duale. Don't go in that direction. That direction ya ukabila. Here in Nakuru we are all tribes. Wasomali wako hapa tunawapenda sana. We are doing business with them. Na tunajua wengine ni wale umefuruga huko, umegandamisha hawa. Hakuna Msomali ataweza amuka kwa hii serikali bila kuwa na mkono ya Duale na awe broker of any contract. Sasa SHA, angalia SHA. Unajigamba gamba. Let me tell you, unakula pesa ya wagonjwa ambayo wanakufa kwa hospitali. God will not forgive you. Kukula pesa ya wagonjwa wanakufa hospitali. Hakuna pesa. Iko na shida. Wewe kuliko utengeze cabinet, wewe kazi yako ni ukabila. Na niulize pia, mawaziri wale tunaye wa Kikuyu, can they not talk with Ruto? Mawaziri wa Kikuyu tunaye, can they talk with Ruto na mamwambie huyu si kujenga anajenga kura yako, huyu kwa cabinet, huyu ni kuharibu anaharibu. Where are they to talk? They cannot talk. We are going to stand with the peace. We are going to stand with the truth. And I'm happy what Sudi told them. Sudi, hata unaona Sudi anaambiwa mambo ingine mingi. What did Sudi say? Sudi alisema muache kutukana wa Kikuyu. That is Sudi. Na mimi najua hata Eldoret, hata kama ana siasa yake kali kali, ile mtu ana protect peace of all tribes, it is Sudi in Eldoret. I would say that mimi si mtu wa kurukaruka kwa ukabila, hata kama ana maneno yake ingine yapigana, lakini yeye alisema don't abuse Kikuyus. Mandago said the same, don't abuse these people. It is bad kutukana watu kwa ukabila. And I'm saying also, hata wale wako Central wanaataki kama ni Wakalenjin, it is wrong. That name lazima tutoe. Sisi ni watu wa Rift Valley. All tribes we are here. Kwa hivyo siasa yetu si kama ya sehemu zingine.
It's very unique politics. Na ndio nimesema I must condemn Duale in a big way, na niambie president, watch this and be careful. And nashangaa kwa sababu sijui ni wakati imefika aina gani, kwa sababu wale wa Kikuyu wako kwa president wanaharibia yeye kura wote, kwa sababu hata Duale na Kimani Ichung'wah iko tofauti. Ukitoka huko uende tena wale wako kama sasa ni Wakalenjin, naona wengine wanaanza MPs. Tumekaa kwa mzuri, tumekaa kwa peace. Naona wanaanza kutaki Central ati kwa sababu ya kiti ya nini ya Ol Kalou. Kiti moja ya Ol Kalou will it make people to hate each other? Kiti moja, na lazima kuwekuwa mshindi. Watu yako walitumia pesa kwa njia mbaya, and I'm sure the president you have known, ile pesa watu wanatoka ya campaign, you are just cont. Kwa watu wanaenda kununua magari, wanaenda kufanya nini? Watu wengine sasa, kama nikuuliza rais kwa njia mzuri, pole pole tu, as an elder, Kuria, kwa nini ulifukuza yeye kuwa minister? Sababu uliona kazi yake si mzuri, ukamweka akuwe advisor, ukafukuza yeye kwa advisor, ukaona sio mzuri advisor. Sasa huyo ni mtu unatuma Ol Kalou. You are sending the rejected people. Now you don't want those abusive language. Hata ushindi ya hiyo Ol Kalou ni ushindi wa Wanakenya, kwa sababu lazima kuwe na nani? Kuwe na mshindi. The languages and movement and the corruption ndio inafanya siasa inaanza kupinduka na kwenda kwa njia mbaya sana. Let's humble ourselves and God will raise us in this country, ndio tuwe na peace na usalama. Karĩrĩ ararĩa rĩ nginya akagũra ndege ithatũ rĩ, indo ciothe agũrĩte Nairobi rĩ, gwake mũciĩ ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ akĩte ha Kiambu Road. Kiambu Road nyũmba yake mataifa kũu ti gwake kwa araruma na nĩ wakĩte nyũmba yake mataifa, mbeca ciothe aiyĩte akĩte nyũmba hau ya kimataifa. Ũcoke ũtuĩke rĩu we nĩ ũkũrũgama atĩ wĩte Gĩkũyũ hiti. Ndĩrenda gũkwĩra rĩ, we ndũrĩ hiti no erĩ we wĩ ngũrwe. Ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire ũmũthĩ ũyũ rĩ, kura icio nĩ cia Mũgĩkũyũ. Kura iria ibomete thirikari ĩno ĩkuo ya Ruto nĩ Mũgĩkũyũ waikirie kura icio, ona akorwo hena problem gatagatĩ ka Ruto na andũ a kĩrĩma, no Ruto amenye onake gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire na andũ acio maregamba maikarĩire gĩtĩ kĩa Mũgĩkũyũ, tondũ kura icio ciarĩ cia Mũgĩkũyũ. Ũrume former president, ũrume Gachagua ati nyinyi wa kabila, tikwenda kwa ndugu yako Uhuru Muigai Kenyatta. Wewe ni ngiri. Ile ngiri inatokaga hapa kufika pale inasahau ilikuwa imesema namna gani. Na wacha niwaambie, msishangae sana kwa sababu President Trump wa Amerika akiweka nguruwe, ekere nguruwe ndege-inĩ amĩtũme Kenya, yeterwo nĩ Ruto airport, yarĩrwo mũgeka mũtune tondũ yatũmwo nĩ Trump, yarĩrwo mũgeka Ruto amĩetereire amĩreceive, yone ndoro nja-inĩ ya mũgeka, ĩkũ prefer ndoro kũrĩ gũkorwo ĩ mũgeka-inĩ. Ndware preferĩte gũkorwo e ngũrwe ya kwenda ndoro no ti kwenda mũgeka mũtune. Ona angĩkorwo na difference, andũ magĩrĩire kũmenya kũrĩa maumire. History nĩ very important. Ningĩ rĩu ĩyo nĩ ũkabira, akorwo kwĩ ũkabira, ũmenye nginya cumarĩ arĩa andũ arĩa atũmĩte more kwĩ President Ruto nĩ waingĩ, tondũ atuĩkire dictator nginya North Eastern gũtirĩ mũndũ ũngĩ dictator, nĩwe dictator. Endege icio ithatũ, endege ya gũthiĩ kũrora ngamĩra, endege ĩngĩ ya gũthiĩ kũrora ng'ombe tofauti, na ndege ĩngĩ ya gũthiĩ constituency. Mwizi wewe, wewe you are a thief. SHA umekula SHA, damu ya wagonjwa, watu wanakufa hospitali kwa sababu ya SHA, na wewe unajaza tumbo yako na kiburi na kutukanana. That's not being elder. That's wrong. Tena kuweka ukabila, it is completely wrong. Na Ruto ajue, Ruto amenye ako handũ mamuninĩra kura na mamũtera kura ciothe nĩ andũ a mũthemba ta ũcio, nake agakira. We Ruto tondũ wacagũrirwo nĩ kura cia Gĩkũyũ rĩ, ndũngĩhota kumĩra wĩre Ndware ruga ĩyo ya gwĩta Gĩkũyũ hiti ti njega. Nĩwagĩrĩire kuga ũguo.
No agakuga ũguo rĩ, tuwe mũkĩaragia mũgathondeka andũ aya mangĩrumwo ata nawe wĩkirĩire o harĩa ũikarĩte kando. As a president wagĩrĩire kumĩra uge no statement ĩyo ti njega. Gũtirĩ kũndũ Gĩkũyũ gĩgũthiĩ na gũtirĩ kũndũ gĩgũtwarwo. Nĩ tũmanage ũrĩa tũgũikara twĩ hamwe. Ndware niĩ ndiaciarirwo ndĩ mũcumarĩ na ndwaciarirwo wĩ Mũgĩkũyũ. Ongorwo nĩ Mũbaluya aciarirwo wĩ Mũbaluya, ongorwo nĩ Mũkalenjini aciarirwo wĩ Mũkalenjini. Let's not fight on the tribal line. No ngĩ mũndũ araria ũhoro wa ũkabira, ũkabira, kabira, kabira, we nĩwe mũkabira namba ĩmwe. Ona president, don't talk about the tribal because we wĩ Mũkalenjini, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Aya magũsapotire ũkabira watonyera ha? Na gũtirĩ mũndũ wa apply acirwo e Mũgĩkũyũ, acirwo e Mũkalenjini, acirwo e mũndũ ta andũ arĩa mũcumarĩ, nothing. So aici na arĩa maraiya matikarĩe mũno makariganĩrwo. Na twĩna ona gwitũ mwena wa Gĩkũyũ twĩna andũ mahana oro ũguo. No ndware ndakwĩra, we na ngũrwe mwĩ kĩrathi kĩmwe, we na hiti mwĩ kĩrathi kĩmwe, we na ngĩrĩ ĩrĩa ĩriganagĩrwo yahanyũkio nĩ cimba ĩkariganĩrwo kana nĩ kũhanyũkĩtio ĩkarũgama ĩkarĩo. Mukule hii vitu yote, hakuna shida, but respect all other tribes. We are all born in a different way because of God. Nĩtũheane gĩtĩo na tũikaranie hamwe. Na we ndware mũtugo ũcio ũrathiĩ naguo na nĩwoninĩte SHA na ũici ũtarĩ wonekana. Cumarĩ wothe matiraiguithania nao tondũ ũrenda gwĩtua kingpin wa cumarĩ, and you are not kingpin. Ndakwĩra, we are watching, but we are going to respond on you. Ũndũ wothe ũkuga wa gũtonyia ũkabira na kũhũra Gĩkũyũ, ndiaigua ũguo kũdefend Gĩkũyũ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, but I'm defending any other tribes which can be put in an awkward situation ya gwĩtwo mũkabira. Let's respect each other. Let's manage region. Let's manage all the tribes together and we look for a vote on managing. Sasa unaona kama wameenda sana, lakini hakuna pahali umeenda. There is God in heaven ambaye inajua the truth ya ile kazi Mkikuyu alifanya. God bless you.
Hihi mheshimiwa, nĩ ihinda rĩkinyĩte atongoria aku?
No ngũrie kĩũria kĩu rĩ, niĩ ndĩracokia na kũdefend nyũmba itũ tondũ nĩ nyũmba ta rĩu ngĩrĩ Mũgĩkũyũ. Na ririkana nyũmba itiumagwo. Ti kuga kũngĩkwo ũru nĩ mwena wa andũ a kĩrĩma ndikwaria tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndĩ Mũgĩkũyũ wa Rift Valley. Gũtirĩ ũndũ itangĩaria. Ona Gachagua ndĩmwaragĩria ngamwĩra thiĩ kahora, mĩario ĩrĩa ũraria rĩ ndĩgũtũteithia, nĩ tũthiĩ tũgĩthiaga kaho. We also talk, I also tell him like that. Ruto nĩ ndĩmwĩraga the same thing. No rĩu kwĩna bangi yũkĩte na atongoria na nĩ greediness ya gwetha mbeca arĩa maiyĩte mũno, nginya arĩa me mwena witũ maiyĩte mũno nĩo marahũrana nginya na Gĩkũyũ, marĩ o kuo marahũrana na Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa mbeca iria mareka atĩa, nĩ mbeca iria mararĩa. No ngwĩra atĩrĩrĩ, time it is coming.
Kĩũria kĩa mũico, nĩ tũronire mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo CS, woni waku nĩ ũrĩkũ na hihi?
Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ wendaga kwaria no nĩngũriganĩirwo. Rĩtwa Mũngĩkĩ nĩ rĩathirire na ndarĩ ũmwe nginya gũtwara andũ acio Thĩka kũmarĩria procedure ya Gĩkũyũ, gũtirĩ igongona rĩa anake, gũtirĩ kĩ, na ũhoro ũcio wothe rĩ warĩ na mbara nene mũno na Mĩcũkĩ, na ũhoro ũcio wa rĩtwa rĩu rĩgĩthira. Murkomen nĩarenda gũcokia rĩtwa rĩu rĩa Mũngĩkĩ nĩgetha rĩu one njĩra ya kũraga anake aitũ. Nĩo rĩu mekwendia andũ arĩa marahũra Gĩkũyũ rĩu mekwĩnyitĩra ũhoro wa Mũngĩkĩ. Mũngĩkĩ gũtirĩ Mũngĩkĩ, Mũngĩkĩ nĩ yathirire, no nĩ kũrĩ anake o ta anake arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ marĩ. Twĩna andũ aya a confirm ti Gĩkũyũ, twĩna andũ angĩ Militia group ti Gĩkũyũ, wathiĩ gwĩka iriko marateng'era na mĩguĩ ti Gĩkũyũ. So nĩ matige kwenda kweherera nĩgetha mahake andũ aitũ rangi wa anake nĩgetha mambĩrĩrie kuga atĩ nĩ Mũngĩkĩ. Gũtirĩ Mũngĩkĩ, nĩ anake a Gĩkũyũ arĩa mangĩrũgama magitĩre Gĩkũyũ o ta ũrĩa Western nao mena andũ ao, kũrĩa kũngĩ mena andũ ao. Na president augire goons rĩu nĩ maumĩte kwĩ goons, rĩu marenda kuona nĩ maninĩte goons, marenda kũndira na Mũngĩkĩ. Matikahake Mũgĩkũyũ gĩko kĩa anake ao nĩgetha mone njĩra ya kũmoraga. We Murkomen, tũkũĩ mũno, tũkũrorete mũno, geria kũbrandi andũ aitũ rĩtwa rĩu Mũngĩkĩ nĩgetha wambĩrĩrie kũraga anake. We are going to deal with you because that is hate speech. Second, iyo ti kũunganisha andũ, na we nĩwe mũnene wa borithi. Rĩu ndĩrona ũtuĩkĩte very active, koguo rĩ, you knew nothing nginya rĩrĩa president araririe Rĩu nĩguo ũronekana ũkĩenda gũtuĩka atĩ active atĩ na ũhoro wa group icio cia kĩrĩa cia Malaysia group icio cia mĩkora. Koguo no ĩkĩrirwo hakiri ciaku nĩ president. Koguo we wĩ ngari, president nĩ betiri, atangĩkũhutia we nĩgetha ũmenye ũrĩa ũragĩrĩire gwĩka, ndũrĩ na hakiri ciaku cia kũhota kũmenya ũrĩa ũragĩrĩire gwĩka.